Yes, kama kawaida hii ni Bongo 24, the house of exclusive stories. Made Mr. Mamen 360 Instagram nanipata hivyo bana, niko na Mtanga baada ya kilichotokea siku Mtanga Yanga,
Yanga. Tanga Yanga.
baada ya kutokea ile swala la mechi ya dhidi ya Young Africans na Club Africain ya Tunisia, watu wamepindua meza.
Tunapindua mabusati, tunapindua meza, tunapindua vistuli.
Kwa hivyo lakini
Kwema kwema kaka. Kwema.
hongera,
Ingekuwa Simba hatujawapiga wangesema ile timu mbovu. Lakini wenyewe tumewadunda, wale Waarabu wao tumewatandika. Sasa hivi kimya. Tutubwi.
ulitegemea lakini ulitegemea ushindi wa jana?
Kwa nini sitegemee? Young African, Club African, nini Berkane African sijui na Young African pale, kwa nini usitegemee? Sisi tulikuwa tumeenda kule kwa kujiamini. Tunajua kabisa kwamba hawa jamaa kwanza wametutia hasira. Kwa hiyo tukaenda kule buti la mgambo, buti la jeshi tumevaa, tumeenda kule. Kwa hiyo jamaa walikuwa wanapiga makelele hawaendi, ngengele ngengele, Nabi afukuzwe, kawaulize kule Aziz Ki sasa hivi wanamhitaji. Nabi aondoke abaki. Walikuwa wameanzisha kampeni, Nabi aondoke, nganga aondoke aondoke. Kwa sababu Nabi toka kaja anawadunda. Kwa hiyo wanamuogopa.
Na nimesikia eti Nabi ameenda kule akiwa amebeba begi kubwa kusudi kwamba shughuli ikiwa mbaya anabaki kule kule. Labda nithibitishie Mtanga.
Sawa, hiyo wataongea watu wa Simba. Kwa sababu watu wa Simba ndo wanamuombea mabaya Nabi. Umeona wakikaa wakifeli kidogo mara wanaanza ule mwenye ndevu ndevu kama zilizozifuga leo nani yule? Yule wa Simba kocha msaidizi nani?
Tola.
Wakifeli wao kule mara Matola mara Nabi, mara Matola nani hawaeleweki. Sisi Nabi kaenda na begi lake la kawaida tena kavaa tracksuit na koti. Afu tukaenda hadi kwa mamake Nabi tukamsalimia. Mimi nimerudi jana usiku kutoka Tunisia. Unacheka kichwa ka ugali bwana. Sasa hivi tuna maneno, sasa hivi tuna maneno.
Wakati mnapata lile goli kwa dakika zile kama 70 na kitu hivi 80, ni kitu gani ambacho kilikuja kichwani mwako haraka haraka kwa klabu ikirudi Tanzania?
Kwanza yule anatakiwa aitwe Profesa Nabi. Mfunga goli kafunga dakika 70 na ngapi?
Kama 79 na
Alafu kaingia dakika ngapi? Kwa kalikuwa kako nje kwanza kanasoma mchezo. Akaekwa madongo, akaekwa madongo akaingia. Kuingia bwana. Yule yule anawafungaga Simba yule akamdondoshea hivi hajafanya kosa. Ba! Mwarabu chali. Watu wanane wamezimika. Jana nilikuwa Kariakoo pale. Watu 8 wamezimika. Nikaangalia wa timu gani, naona wana mijezi miekundu. Nika mbona mnazimika nyinyi wanacheza Yanga hawa vipi? Acheze Yanga unazimia wewe. Haya ukifungwa wewe itakuwaje? Tunakufa. Kacheza Yanga watu 8 jana Kariakoo wamezimia. 8 wamezimia pale. Alafu unaangalia na mijezi yao ile utafikiri vile wameenda kutoa kafara kama waganga wa kienyeji, unawaangalia unaona ambao wanazimia anacheza Yanga unazimikaje wewe? Kwa hiyo sisi tulienda kule tuna uhakika kwamba Mwarabu tunaenda kumtoa. Unajua Yanga anapocheza Dar es Salaam anakuwa anacheza na vitu hivi.
Vitatu.
Kuna akicheza Yanga na Simba naye anacheza. Yaani na maana gani kwamba Simba anapocheza Yanga yeye anakuwa upande wa adui kajificha, lakini tunamuona yule pale, yule anashabikia, yule anashabikia. Kaja Mwarabu hapa walikuwa wanapiga makelele, ilikuwepo Taifa. Wanapiga makelele. Tunaangalia huku kuna ugumu, kumbe mechi tunacheza na watu wengi, tunacheza Yanga, anacheza Simba, anacheza na Mwarabu, umeona? Wote haya twendeni huko kwao. Tukaenda kuwapiga kule sasa. Na sasa hivi tunaanzisha utaratibu ule ule, tunapokea wageni, tunapokea yani mtu yoyote anayecheza na Simba tunaenda kumpokea, tutaki kelele. Tutampokea, si wageni wale tunawakaribisha. Hii nchi ya kitalii bwana. Sasa unakataa mtu kumpokea mwenzio kwa ajili gani? Tunaenda kuwapokea kama kawaida. Tunarudisha utaratibu wa zamani kwamba tunapokea anayecheza na Simba yoyote tunampokea sisi.
Alipiga story na mtani wako Bambo akasema bwana, licha kuwa mmetumia nyuki sijui wa kijani, nyuki wa njano kwenye kushangilia, msingetoboa kule, wengine walipata vichomi kwenye ushangiliaji.
Nakwambia watu nane walizimia. Hao wenye vichomi wote ukiwachunguza ni mashabiki wa Simba. Sisi tulikuwa tuna nguvu, tuna pressure, yani kwamba hatuna pressure, tumekaa pale tunaangalia mechi tunaona hii tunawatoa, tunawatoa. Tunawatoa. Kwa hiyo mimi kwenye Yanga sasa hivi sina pressure nayo. Hansi engineer yule. Siku moja aniite tupige story, aache ujinga naye bwana rais, rais unakaaje peke yako, wananchi wako tupo huku. Niite siku moja Hansi tupige story. Nikupongeze. Na tunguli kutoka Mkwaja, kutoka kwa Msisi nikupe ili tuwabutue tena Simba.
Tunguli tena.
Kwa hivi bwana, wafikiri wakina Mgunda wanaishi ishi tu ovyo ovyo. Yule sema pale kaikuwa timu ya pressure sasa. Ile timu anakaa Mgunda pale, brother wangu, ndugu yangu, rafiki yangu. Yaani baada ya muda mimi nitakuwa mnene mwembamba. Hawajui Simba vizuri.
Bana rais bwana naye una jambo lake labda utakaompe bwana.
Mimi engineer namkubali. Unajua sasa hivi dunia inaendeshwa na vijana. Tuking'ang'ana wazee wazee, wewe leo ukampe urais wa Yanga mzee Mpili. Rafiki yangu, mbona inakuwa kama Yanga haina meno kama mwenyewe alivyo. Vijana kama kina engineers wanatakiwa waongoze dunia sasa hivi. Umeona? Na ndio maana kaenda kufanya tukio kule kule kwao. Umeona? Kwa hiyo engineer mimi siku moja namuomba aniite, tuongee, tushauriane. Nimefurahi sana ka engineer Hersi Said. Mtu mpaka anaitwa engineer. Sisi hatuna pale sijui mnywa chibuku, sijui mnywa mnazi, pale pana Profesa Nabi, pana engineer Hersi Said, pana GSM. Makampuni makubwa hayo, makampuni makubwa hayo. Wao watu wakubwa.
Jana aliposti moja kati ya watu wa maudhui wa Young Africans, aliposti akionyeshwa Nabi anatikisa kichwa kwa kucheza kidogo hivi, kakaa peke yake. Yani furaha ya ushindi hii labda inawapa tafsiri gani wananchi katika kuelekea shindano la shirikisho?
Kwenye shirikisho sasa hivi tuko kwenye makundi. Kwanza Nabi kacheka kwa mengi pale. Ukishaingia kwenye makundi kuna hela. Umeona? Na ukiangalia sasa hivi nyumbani huko hakuna kata kutusumbua hakapo. Na nje kule tumeanza kuwabonda sasa mmoja baada ya mwingine. Sasa hivi sisi tunataka tupangiwe na Al Hilal. Haya, au Al Hilal tupangiwe Al Hilal au Mamelodi Sundowns tunawataka hao. Tunawataka Yanga kubwa, Yanga kubwa. Sema kuna watu wana midomo mikubwa. Lakini Yanga kubwa. Ila kuna watu wakiongea domo litanua hivi na midomo mikubwa.
Bambo. Huyo Bambo.
Mimi nimeongelea watu wengine, yani majirani zetu wana midomo mikubwa, afu Yanga kubwa. Afu kuna mtu wengine wana midomo mikubwa. Lakini Yanga is the biggest team in Africa. Kiingereza hicho.
Wapiga Kiingereza sio bora.
Sina pressure yoyote sasa hivi, sina ka pressure kwa kweli. Nimefurahi sana. Engineer nakufagilia sana, rais wangu Engineer Hersi Said. Engineer Hersi Said, chapa kazi wewe mkubwa, usisikilize wenye midomo mikubwa, wewe mkubwa.
Wakati kile kikosi cha kwanza kilichopangwa na zile sub zake, ulikuwa unawaza nini?
Mimi nilijua jana tunafumua mtu kwa sababu gani? Kule kuna ma pilot wameenda wa timu nyingine kwenda kuchunguza. Sasa ule ujue profesa hakuanzisha kile kikosi ambacho walikuwa wanakifikiria wao. Akaanzisha kikosi ambacho kila mtu hakukitegemea. Wewe hujamuona nani Shua Boy muda gani kwenye timu hajacheza. Lakini jana kacheza. Yaani mtu ambaye humtegemei kama atacheza jana kachezeshwa. Kwa hiyo sasa hujui mkabe nani, afu wale unaotegemea wale ndio tunawamudu kwa kaba hawapo. Afu anaanza kuingia taratibu taratibu kama kisheti vile, cha kaingia wa kwanza dakika 50, cha anaingia muuaji dakika 70, cha mara kaingia Faisali, mama yangu, mama yangu. Ile midomo mikubwa yote ikanyamaza kimya. Mji wote jana kimya. Jana nimetembea kwa miguu kutoka Kariakoo mpaka nani Tabata. Hakuna kunikaba, nina jezi tu inanilinda. Mtu akiona jezi anaikimbia, ni mwenye mtu anakimbia. Unajua wengine hao vibaka vibaka wanakimbia akiona jezi tu. Kazi ile inakuja mbio. Kwa hiyo tuko vizuri na tunamwombea sana engineer, tunamwombea sana profesa, tunamwombea wachezaji wa Yanga na mashabiki wote wa Yanga Tanzania nzima kwamba timu yao iko vizuri, tuitegemee itafanya makubwa kwenye makundi.
Sio namjua yule jamaa Majaliwa yule aliyokuwa kwa watu kwenye ndege yule.
Majaliwa namjua.
Sasa yule jamaa kuna shabiki moja Young Africans akasema sasa hivi tutakaye kukutana naye ili apone kwenye kipigo cha Young Africans labda amlete Majaliwa Mwokozi.
Sasa Yanga hata akija Majaliwa tu tunambutua. Majaliwa tunambutua tu.
Au
Majaliwa si anaogelea, sisi tunapiga mpira, tunambutua tu. Anadondokea kule. Sasa hivi Yanga hakuna kuwatisha. Hakuna kuwatisha kwenye mambo ya sports kwa kweli. Ukitoa swala la Majaliwa, Majaliwa kweli. Majaliwa kweli. Maana Simba akitaka kuifunga Yanga mkodishe Majaliwa. Lakini Yanga huku hatumuhitaji tu, tunambutua tu. Ila tunamshukuru kwa alichokifanya. Alichokifanya yule dogo ni mambo ya tunasema nini, wito. Lile ni neno limetoka kwa Mungu, kafanya hicho kitu. Kwa hiyo sio mbaya, lakini sisi sasa hivi hakuna kumuogopa. Hakuna muogopa. Hivi mechi ya Simba na Yanga lini tena? Tunawatamani au tucheze hata kila wiki mara moja au tuombe ya kirafiki.
Bwana bwana. Bado furaha yenu iko pale pale, lazima achapike Simba.
Yani kama Karia anatusikia naye atupe mechi ya kirafiki hata kesho.
Rais Karia tupe mechi ya kirafiki Simba na Yanga kesho, tunataka mechi ya kirafiki tu basi. Isiwe na kombe, isiwe na nini, afu kiingilio bure. Ili watu wajae, alafu waone mtu anavyobomondwa.
Mechi yako inayofuata ni dhidi ya Singida Big Stars ambaye amedraw na mtani wako pia siku ya jana 1-1.
Kadro kafungwa yule akabebwa bebwa pale ili hadi kufunika funika nini mwanaharamu apite funika kombe, mwanaharamu ndio ile wakuta wale. Alishapigwa. Singida ni big team. Mimi naiogopa Singida kuliko Simba. Naiogopa Singida kuliko Simba. Yaani Simba mimi hata niamshwe saa 8 usiku nacheza nayo hata sebuleni hata wapi tunacheza tu. Wala siogopi. Singida naweza nikaiogopa ile big team. Kwanza ni watu ambao wanajua kusajili. Ukiangalia usajili wa Singida kule kwenye kitovu cha mpira Brazil, pale kuna kama Wabrazili wanne sijui wangapi. Wanne. Wapo pale Di Salio sijui yuko nani, yuko nani, wako wanne. Jana mtu kapigwa chenga Singida, mtu kapigwa chenga, wale wazee wamepigwa chenga kadondoka, utafikiri kabati limesukumwa ki chini. Wa Brazil wanakera wale. Ile ndio timu kubwa ninaiogopa mimi. Singida United. Basi, lakini vitimu vidogo vidogo hivi vinapiga piga kelele midomo mikubwa.
Unajipangaje sasa kumkabili?
Singida. Singida tunamchapa. Singida tunamchapa. Ila kwa kuwa ni mchezaji mzuri kama sisi tunaweza tukamchapa au tukatoa draw, lakini unbeatable sisi. Sisi unbeatable, tunataka twende miaka 10 bila kufungwa.
10 taslim.
10. Hamsa hamsa. 10. Umeona? Tunaenda bila kufungwa. Sio hizi mechi ya 46 sio 48. Tunataka twende miaka 10 bila kufungwa.
Waarabu anasema miaka 10.
Ne hashara ndio 10. Wewe ni Mwarabu. Ukinitajia jina Mwarabu naweza kukuchapa hata kibao. Waarabu na wachukia na wadunda tu sasa hivi.
Malizana na mashabiki wenzako wa Young Africans.
Okay, Yanga Dar es Salaam, Yanga Afrikani, tuko pamoja, hakuna kashida ndani ya Bongo 24. Usiogope mtu. Yanga inamchapa mtu akiwa jikoni, inamchapa mtu akiwa sebuleni, inamchapa mtu akiwa uwani, yani tunatandika tu. Kama mnabisha mwambieni Karia tupe mechi ya kirafiki na Simba. Mechi ya kirafiki tu basi. Alafu tusiitangaze kimya kimya, ipigwe kimya kimya, ikiwezekana muda wote tuamsheni saa 8, saa 9, saa 10. Hakuna kashida, tunambonda. Tuko pamoja hiyo.
Asante sana.
Asante sana, thank you very much.
Wala huyo ni Mtanga kutoka kule Mtanga Comedy YouTube, piga na story hapa kwa sababu ni shabiki mkubwa sana wa Young Africans kama ambavyo umeweza kumsikia hapa Udambu Udambu akiweza kuitambia pia timu yake kwa ushindi ambao ilipata ugenini dhidi ya Club Africain kule nchini Tunisia. Hongera kwako Yanga bwana, umeendelea kuiheshimisha Club Africans. Mimi naitwa Mr. Mame na hii ni Bongo 24. Msemo wake alisema hapa sasa hivi hata akimchukua Majaliwa, hongera kwake brother kwa kuokoa watu, lakini hata wakimleta acheza na mwingine kipigo kiko pale pale. Mimi naitwa Mr. Mame, mpaka wakati mwingine, bye bye.